Tofauti na ambavyo nimezoea. Unajua hii tamasha imeleta watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, wadau wa muziki, unajua wataalamu ambao wanaelewa entertainment inatakiwa kwenda vipi na nini na nini na muziki na kila kitu. So binafsi nimepata kujua vitu vingi na management yangu imepata nafasi pia kujifunza vitu vingi, kwa sababu kuna management nyingine zimekuja hapa, kuna managers, bwana, kuna watu wadau mbalimbali wa muziki. So mimi nimefurahi kwa sababu nimejifunza vitu vingi na niseme asante.
Marioo,
Biashara ya muziki kwa sasa nyumbani imekuwa ni kubwa sana, na mimi nimefuatilia kuanzia siku ya kwanza ile tamasha limeanza, siku ya pili mpaka leo.
Ni kweli. Yeah.
Mwamko wa wasanii umekuwa sio mkubwa sana, ni baadhi ya wasanii wachache na wadau wanakuja kushiriki kwenye issue ya Access.
Kweli. Kweli, kweli. Yeah.
Nafikiri pengine bado wasanii hawajafahamu umuhimu wa kujitokeza, labda kujifunza na vitu kama hivyo kupitia Access.
Yeah. Ya, inawezekana labda bado hawajafahamu. Na unajua sisi mara nyingi, nisiseme wasanii wa Bongo, sisi mara nyingi tunaonaga sehemu kama hii ni kwa ajili ya kuperform peke yake, lakini hii haikuwa kwa ajili ya performance peke yake, kwa ajili ya kujifunza vitu vingi. That's why kuna wadau wakubwa wa muziki wamekuja. Nimeambiwa kuna rais wa shirikisho la muziki Afrika nzima alikuwepo hapa.
shirikisho la muziki Afrika.
So unaweza kuona namna ambavyo hii kitu ilikuwa ni kubwa na watu walipaswa wawepo kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kupata connection kubwa ambazo zingeweza kutusaidia sisi pia kuendeleza vizuri tunachokifanya.
Marioo, nimeona umepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa BASATA Dr. Kedmon Mapana.
Yeah.
Pengine ni jambo gani hasa ambalo mlikuwa mkilizungumzia hasa?
Yes, Mapana anatoka BASATA kwenye nyumba ya walezi wetu. So mara nyingi tukikutana mimi na Mapana au wasanii na wao tunakuwa kama mtoto amekutana na wazazi wake. So tunaongea tu stories za kawaida, kupongezana na maendeleo ya kazi. Yeah.
La mwisho. La mwisho kwa sababu umesema usijue muda. Sawa. Sasa hivi tunafahamu taifa watu wasanii wanapambana sana.
Yeah, kweli.
Juzi kati hapa Platnumz ameshinda tuzo ya MTV EMA, lakini pia Rayvanny kwenye Grammy kwa mara ya kwanza msanii kutoka nyumbani.
Yeah, kweli, yeah. Wow. Yeah, that's great. Yeah.
Wewe ni msanii pia mkubwa nyumbani, unachukuaje kwako hii na pengine ina maana gani kwa wasanii wengine?
Na kwanza niwapongeze, nimpongeze Rayvanny, nimpongeze Zombie, wamefanya kazi kubwa na kazi yao imefanikiwa kuonekana duniani zaidi, na kama wanavyojua Grammy ni tuzo kubwa zaidi duniani, si ndio? Kwa hiyo ni kitu kikubwa na mimi nimefurahi kwa sababu wao wametuanzishia, lakini naamini kwenye siku zinazokuja tutakuwa wengi zaidi. Binafsi mimi natamani kuwania hiyo kitu. Kwa hiyo mwakani najaribu kuja na mbinu mpya za ufanyaji wa kazi, style mpya, melodies mpya, midundo na nini, kuona namna ambavyo tunaweza kusogeza muziki wetu kidogo duniani. Lakini hii ni kitu kikubwa sana na imetuaminisha kwamba inawezekana na sisi tunakuja kwa nguvu zaidi.
Okay, hapo hapo kwa nini wasanii wa Tanzania wanakuwa ni wachache sana kwenye tuzo za Grammy kama mataifa mengine kama South Africa, tumeona pia Nigeria?
Okay, kwa sababu muziki wetu haujakua kiasi hiko, lakini tunamshukuru Mungu mpaka mtu kama Rayvanny, Zombie kushiriki kitu ni kitu kikubwa, na tunaamini kwamba mwakani tutakuwa wengi zaidi.
Sawa, Marioo, tuambie kuhusiana na albamu yako ya The Kid You Know. Pengine upo tayari kuuza master ya Kid You Know?
Imeenda vizuri na nashukuru imekuwa namba 1. Unajua vitu kibao.